Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Janet Magufuli, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali mlioko hapa. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kutoa salamu za Wizara ya Madini kwa watu wema hawa, watu wa hapa Mlele Kibaoni. Mheshimiwa Rais, katika sekta ambazo umeendelea kutoa maelekezo na kusimamia, na Afrika nzima sasa ni mashahidi na dunia ni mashahidi, ni sekta ya madini. Mheshimiwa Rais, ulikotutoa ni mbali sana. Ulikuwa sekta ambayo makusanyo yake yalikuwa kidogo, pamoja na kwamba ndiyo sekta ambayo mchango wake katika wingi wa mashapo ya madini Afrika sisi tulikuwa wa mbele sana, lakini mapato yake yalikuwa kidogo sana. Mheshimiwa Rais, umeweka msukumo mkubwa, tumehama kutoka kukusanya mapato ya bilioni 196 peke yake kwa mwaka mpaka sasa tunaelekea bilioni 470 kwa mwaka. Mheshimiwa Rais, katika mkoa huu wa Katavi ni miongoni mwa mikoa ambayo inazalisha madini, lakini wananchi wa Katavi walikuwa wavumbuzi wa madini. Wakisha kuvumbua madini, wanakuja watu wakubwa wenye pesa zao na kuwaondoa Watanzania hao. Wewe Mheshimiwa Rais umeelekeza tuwatengee maeneo wachimbaji wadogo waweze kuchimba wenyewe na wao washiriki uchumi wa madini. Nafurahi kukueleza Mheshimiwa Rais, umeshawatengea Watanzania hawa wa Katavi jumla ya maeneo 7 na tayari yenye ukubwa wa hekta 66,032 ili na wao waweze kuchimba. Lakini muhimu zaidi, Mheshimiwa Rais, umewapatia kituo cha kisasa kwa ajili ya mafunzo ya uchimbaji wa madini ambacho kinajengwa Mpanda, na jumla ya shilingi milioni 934 umezitenga na kiko kwenye hatua za mwisho za ujenzi. Imani yetu Mheshimiwa Rais, kwa mwendo unaokwenda nao kwenye sekta ya madini, madini yatatutoa.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya WazoHuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.